Tuelekee sasa hadi eneo la Pwani ambapo wakazi wa kijiji cha Salama katika eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wanadai kuwa viongozi wa eneo hilo wanashirikiana na mwanasiasa wa ngazi ya juu kuwafurusha kutoka katika ardhi yao. Wakazi hao wamedai kuwa mtu aliyejitambulisha kama ofisa kutoka makao makuu ya mkoa huo alitembea eneo hilo Februari 9 akiwatahadharisha kutojadili suala la ardhi hiyo na vyombo vya habari. Kipande cha ardhi chenye utata kina ukubwa wa ekari 54 na kina thamani ya shilingi milioni 150. Eneo hilo ni makazi ya familia 300 ambazo zinasema kuwa zimeishi katika eneo hilo kwa zaidi ya miongo mitatu.
Tumeishi hapa zaidi ya miaka 30 na sisi na wenyeji ambao tunaishi hapa tumekuwa na utata wa hii ardhi, kukiwa na bwenyenye moja kwa jina Charity Ngilu amekuwa akitaka kuchukua hiki kijiji ili atufurushe sote tuweze kuondoka hapa. Na mnamo tarehe 6 tuliita wanahabari wakakuja na tukaeleza shida zetu, na walipoondoka tarehe 9 kuna bwana chifu akiwa na mwenzake ambaye ni mama alikuwa na yeye, walikuja hapa na wakatuuliza kwa nini tuliita wanahabari. Kwa hivyo sisi tunaomba Bwana Ruto, president wetu, tunakuomba kwa kunyenyekea na kusema kwamba ikiwezekanika, Bwana Ruto, tunaomba tujue ni kwa nini administration wanashirikiana na bwenyenye na chifu na kuja kutunyanyasa hapa sisi sote.
Hatulali, hatukai na amani, watoto wetu pia hawana amani, hata skuli pia watoto hawaendi kwa sababu ya fujo. Maana kila tukikaa hatujui tutamkaje, kila tukikaa tutamka vipi.